Wanazengo, tunafurahia sana kuona mimba ya Wema Sepetu, Madam Wema, ikiwa inazidi kukua. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo ni kufahamisha tu ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Bongo Umbea TV, karibu nasi kuweza kutusikiliza kwa makini kabisa. Yani kwa sasa kinachoendelea kwa hii mimba ya Wema Sepetu ni kwambie tu kwamba mpaka sasa takwimu zinasema kwamba ana mimba ya miezi 7 mpaka 8. Hivyo tunategemea kwa hivi karibuni tu dada yetu Wema, kama sio mwezi wa 7 mwanzoni basi wa 6 mwishoni, Wema Sepetu anajifungua rasmi kabisa. Kwa hiyo cha msingi na cha kufanya tuendelee kumwombea dada yetu Wema kwa miaka yote ambayo amehangaika, amepambana, ametukanwa sana. Kuna wakati alikuwa anaambulia matusi, unaweza sema kwamba Wema ni mtoto mdogo, watu wakiwa wanasema kwamba Wema ataendelea kulea mbwa ambaye ni yule manono wake. Kila mmoja akiwa anazungumza kwake, chuki zikiwa ni nyingi dhidi yake, huku akisema kwamba matokeo ya kutoa mimba nyingi ndio zimepelekea Wema ashindwe kuwa na kizazi. Lakini hatimaye kwa sasa mambo yamekaa sawa. Whozu ameonekana kuwa ni shujaa katika wanaume wote ambao Wema alishawahi kutembea nao. Hivi sasa Whozu anaonekana pia kupewa mahaba mazito na kupendwa zaidi na Wema Sepetu. Miongoni mwa wanaume ambao kwa sasa humwambii kitu Wema Sepetu dada yetu ni Whozu Dingo, kijana ambaye kama kawaida unavyoelewa kama kizazi cha vijana wa sasa hivi ambao wameonekana kuwa ni kundi la Gen Z hawana tabu kabisa. Yani kwa sasa full mahaba, full mtiti, asilimia kubwa ya wanawake wengi sana wale wadada tena haswa kwa mastaa wamekuwa wakitembea na vijana wadogo ambao ni kundi la Gen Z. Aise, Whozu kwa sasa kama ni tuzo basi apewe na heshima, ameendelea kupewa na dada yetu Wema Sepetu. Cha msingi tuendelee kumwombea dada yetu Wema ajifungue salama, kama hiyo ni mwezi wa 6 mwishoni ama mwezi wa 7 mwanzoni. Cha msingi usisahau kuweza kusubscribe ndani ya channel ya Bongo Umbea TV.